Firstly, there's just no reason that we must have our eye on another game. The most important game is our next match, so it's important for us and for me to put out what I believe is the best team to get the next result, which is tomorrow. So we want to continue growing as a team. We want to keep improving. We want to keep consistency. So it's important that each and every game has its different challenges. As our opposition will have challenges, they also coming off some good results. So we are not expecting an easy match. We're expecting a tough match. So from a tactical point of view, it's more about what we want to achieve as a team and playing with our identity and creating an identity that Simba need to embed. We've laid some good foundations, but there's still a lot of work to be done, still a lot of improvement to be done. So it goes without saying that each and every game the opposition do provide different challenges. So we're well aware of the challenges that we will face tomorrow, so we will prepare for that. But more importantly, it's about us as a team, what we want to achieve to be able to achieve our objectives. And that.
Nashukuru, nadhani kikubwa ni kusikiza maelekezo ya mwalimu ambayo anatupa kila siku kwenye mazoezi, na kikubwa kama ulichokiongea, Dodoma Jiji msimu huu amekuwa na timu nzuri. Huo ni ukweli ambao haupingiki, wamekuwa wanacheza mpira mzuri hasa wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo na sisi tunatambua ubora wa Dodoma, lakini kwa ukubwa wa mechi yetu ya kesho, walimu wetu wametuandaa vizuri kisaikolojia, kimbinu ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaheshimu Dodoma, wapo kwao, lakini sisi kama Simba Sport Club tukiwa hapa, kusema kweli, tunahitaji matokeo ya pointi 3, hasa ukizingatia target yetu ni kuweza kupata pointi 6 hapa Dodoma. Kwa hiyo tunajua mechi haitakuwa rahisi kutokana na timu hizi mbili, lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuja kupata matokeo.